Mkoa wa Mwanza pamoja na wakuu wa mikoa wa Geita, Mara, Simiyu na Kagera ambao mko nasi hapa, waheshimiwa wabunge mliopo nasi, Profesa Shemdoe, Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo, lakini nimemwona pia Katibu Mkuu wa Kazi, Vijana, Ajira, Injinia Luhemeja yuko nasi hapa, Ndugu Frank Nyamundege, Mkurugenzi Mtendaji wa Benki ya TADB au Benki ya Kilimo, makatibu tawala wa mikoa ya Mwanza, Mara, Simiyu, Geita na Kagera, wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Mwanza, waheshimiwa wakuu wa wilaya za Mwanza na kanda ya Ziwa kwa ujumla wenu, Waheshimiwa Stahiki Mamea wa halmashauri ya jiji la Mwanza na manispaa ya Ilemela, Naibu Katibu Mkuu wa Uvuvi Bi Agnes Meena, Profesa Mushi, Naibu Katibu Mkuu Mifugo, wakurugenzi wakuu wa vitengo, taasisi na watumishi Wizara ya Mifugo na Uvuvi, ndugu yetu kutoka Zanzibar ambaye anamwakilisha Waziri wa Uchumi wa Buluu, wadau wa maendeleo, viongozi wetu wa dini, machifu wenzangu na wazee wa Mwanza, wakilishi kutoka wizara, taasisi mbalimbali za serikali, wavuvi na wafugaji wa samaki, wadau wa uvuvi na ukuzaji wa viumbe maji, wanahabari, wanangu wa bodaboda mlioko hapa, vikundi vya burudani, wageni waalikwa, wana Mwanza na wana kanda ya Ziwa, mabibi na mabwana, uvuvi oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, kwanza nami nianze kuongeza sauti yangu kwenye kumshukuru Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya na kutuwezesha kukutana hapa siku ya leo. Lakini pili ni mshukuru Mheshimiwa Abdallah Ulega, Waziri wa Mifugo na Uvuvi, kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika hafla hii ya kukabidhi boti za kisasa za uvuvi na vizimba vya kufugia samaki kwa wafugaji wa kanda ya Ziwa. Kipekee kabisa niwashukuru wenyeji wetu mkoa wa Mwanza kwa ukaribisho mzuri kama kawaida yenu. Na wanangu wa bodaboda niliwaona, mlinipokea kwa bashasha zote, na washukuru sana. Mwanza oye! Niwashukuru pia wananchi wote mliojitokeza kushuhudia tukio hili muhimu katika sekta ya uvuvi hapa Mwanza. Sekta hii ina mchango mkubwa kwa uchumi wa nchi na uchumi wa mtu mmoja mmoja. Hivyo mmefanya vizuri kujitokeza kwa wingi wenu. Ndugu zangu, nchi yetu imebarikiwa kuwa na ukanda mrefu wa bahari katika bahari ya Hindi. Tunayo maziwa makuu ya Victoria, Tanganyika na Nyasa. Tumebarikiwa mito mikubwa na mito midogo, maeneo wevu na mabwawa ya asili. Aidha, rasilimali hizi zina wingi wa bayoanuai na viumbe maji, na huu ndio msingi wa shughuli za kiuchumi zinazohusisha uvuvi na ufugaji au ukuzaji wa viumbe maji. Pamoja na wingi wa rasilimali maji hizi, bado sekta ya uvuvi nchini, sekta ya uvuvi, sio uvuvi, uvivu, sekta ya uvuvi inatoa mchango mdogo wa asilimia 1.8 tu kwenye pato la taifa. Huu ni mchango mdogo sana ukilinganisha na rasilimali za maumbile alizotupa Mungu. Kwa mujibu wa takwimu tulizonazo, Tanzania ina wavuvi takriban 197,763 na wakuzaji wa viumbe maji 34,057. Aidha, mnyororo mzima wa thamani katika sekta ya uvuvi umeajiri karibu watu milioni 6 hivi, ambapo ni idadi kubwa, lakini bado tuna haja ya kuongeza idadi ya walioajiriwa. Kwa muda mrefu, kiwango cha ukuaji wa sekta hii kimeendelea kuwa chini ya asilimia 4 kwa mwaka. Kati ya mwaka 2022-2023 tulijitutumua kidogo, mauzo ya mazao ya uvuvi kwenda nje ya nchi yaliongezeka kwa asilimia 7. Lakini kama nilivyosema, bado tunaweza kufanya vizuri zaidi ya hapa.
Hata hivyo, ukuaji huo haulingani na fursa na thamani halisi iliyopo kwenye sekta hii. Hivyo tukiongeza tija kwenye sekta hii, bila shaka kutakuwa na manufaa makubwa au makubwa zaidi kwa nchi na wananchi waliojiajiri kwenye sekta hii. Hapa nataka niwashukuru wote waliojitokeza hapa, waliojiajiri katika sekta hii. Nataka niwapongeze wote walionufaika leo na wale ambao bado, ahadi yangu kwenu, tutaendelea kufanya kama tulioyafanya ya leo. Ndugu wananchi, nataka niunganishe tulichofanya leo na maelekezo ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi inayotutaka kuhakikisha tunatumia rasilimali zetu katika kuongeza ajira, kipato na ustawi wa jamii. Kwa kuzingatia hilo, serikali imedhamiria kuleta mageuzi na maboresho makubwa kwenye sekta ya uvuvi. Mageuzi haya yanalenga kuendeleza sekta hii na kuongeza fursa za ushiriki kwa wananchi wengi zaidi. Ili kufikia lengo hilo, serikali imetoa kipaumbele katika kuongeza uzalishaji wenye tija, kuikuza na kuongeza mchango wa sekta ya uvuvi nchini. Hatua za awali kabisa zilizochukuliwa katika kuinua sekta ya uvuvi nchini ni kuimarisha utendaji wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi ili uendane na dhamira yetu ya mageuzi tunayoyakusudia. Kwa muda mrefu nimekuwa nikipiga kelele na wizara hii, lakini kila ninavyowasukuma hawaendi, sioni kile ninachokitaka. Nikaamua kufanya mageuzi. Niliyemuweka nikamwambia, sasa nakupa miezi 6, nione umefanya kama kilimo walivyofanya. Nakushukuru sana waziri, umejitahidi sana. Nakushukuru wewe katibu mkuu na watendaji wenu ndani ya sekta hii, mmefanya vizuri. Lakini nilitaka wizara ijiwekee muundo mzuri ambao utaweza kuwawezesha kufanya kazi yao na kubuni mbinu na mikakati itakayowezesha kuongeza idadi ya wazalishaji kibiashara na wafanyabiashara ndani na nje ya nchi katika sekta hii. Sasa leo waziri ameleta ombi la kuwa na wakala wa uvuvi. Sasa waziri, ombi nimelisikia, lakini ningependa sana mje mfanye wasilisho ili serikali tutambue mnataka nini, na kama tunakubali au tunakataa, lakini tuwe tumeelewa mnataka nini. Kwa sasa natambua kwamba maafisa uvuvi wote wako chini ya TAMISEMI. Kwa hiyo muundo mnaokuja nao mtambue na hilo pia. Mnajiunganishaje na TAMISEMI ili kuto kuathiri ugatuaji wa madaraka kwenye serikali za mitaa. Kwa hiyo nikutake mje mfanye wasilisho, alafu kwa pamoja tufanye maamuzi. Lakini niseme nimefurahi kwamba wizara inaendelea kutekeleza maelekezo yangu niliyoyatoa. Ndugu zangu, tukiangalia matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022,